Nasema kijiji bila wazee, viduku vitakuwa vingi, suruali chini ya maeneo zitakuwa nyingi sana. Klabu ya Yanga imekuja Tanga ikiwa na bezi nzima ya mashujaa wao, na hii ni sehemu ya wale waandamizi, viongozi kwelikweli waliokunywa maji ya bendera. Hawa ni wafidhina wa klabu ya Yanga, hawa ndio wanajua nini kilichotokea leo, goli moja limetokea wapi. Nianze kulia, nianze kushoto, mdogo wangu. Kulia, kulia ni wapi? Mguu wangu huko. Kulia ni huko. Hapa wewe utazima mwenge. Babangu, heshima yako kwanza.
Asante wangu, heshima nzuri sana, asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Sijui hata niseme nini kwa furaha niliyokuwa nayo.
Sema lolote tu babangu mzazi.
Kwanza nijitambulishe jina langu, mimi naitwa Mwinyi Mangara.
Rebecca.
Sisi ndio wazee wetu walioanzisha ile klabu, mwanzilishi wa klabu ya marehemu babangu, mimi ndio mwanzilishi wa ile klabu. Na leo mpaka kutuona hapa tumekuja kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, tumekuja kutafuta ushindi. Na ushindi si bure, umewekezwa pamoja na nguvu za wazee. Kama unavyoona hapa nina jopo la wazee hapa.
Naona.
Kulia kwangu hapa kulia kwangu naona hapa huyu ndo katibu wa baraza la wazee.
Hapa mpaka leo nzito.
Na unamuona hapa kuna mzee wangu mzee Kipepero. Ukiona huyu lazima, hatuwezi kutoka huko all the way from Dar es Salaam to Tanga bila kuondoka na ushindi. It was impossible. Beyond impossible. Beyond impossible.
Mje nyinyi na timu ikosa ubingwa.
Mwanangu, haya maneno hata select. Sasa mimi kwa kumalizia, kwanza muulize na kakaangu hapo.
Astaghfirullah lazim. Kiongozi ni ananiambia hivi, Yanga hawezi kuja na wazee Tanga alafu akaacha kombe.
Msumi kama hivi tuondoka bila kombe, isingewezekana.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Haijawahi kutokea. Tumekwenda Arusha mwaka jana, tumerudi na kombe, na leo tumekuja hapa tunaondoka na kombe letu.
Wazee hao wanasema.
Ndio.
Sasa
Hakuna safari kakosa mkubwa. Hakuna safari kakosa mkubwa.
na nyinyi ndio wakubwa wenyewe.
Na sisi ndio wakubwa wenyewe.
Wewe ulipotoka kijijini huko, ulipotoka kijijini kuja mjini, si uliaga kwa wakubwa wewe?
Asante. Asante. Niliaga kwa wazee jamani, naenda huko.
Ukutemea mate kwenye kiganja wewe.
Bwana najua nikapewa kaka mfukoni.
Umeona eh? Umefika salama ukufika salama.
Nimefika salama kabisa.
Na leo unahoji watu.
Na watoto wawili.
Unaona vitu hivyo? Basi kila safari inakuwa na kiongozi na mzee.
Kwa leo wazee mmemaliza mechi manake.
Biashara imeisha.
Kwa Azam wana wazee mbona muumia eh?
Ndio maana
Mataji yote katika nchi hii anayo nani? Anayo, tulibakiza moja na hii tumeshachukua, halas. Kwisha. Ndio. Tumebakiza hii FA, tumemaliza FA, kazi imekwisha, tunarudi na vitu vyetu. Jumamosi umeona Dar es Salaam mapokezi tumekwenda kufanya Mbeya.
Makubwa sana.
Tulichofanya Mbeya ndio nakifahamu, na watoto wale tukatoka, watoto walipotukabidhi wazee na lile kombe lilipofika Dar es Salaam walisema wenyewe watulikabidhi wazee, watoto wakatuomba wazee, bwana tunataka kuja kuwaona, tunataka baraka zenu, kabla na sisi tunakuja Tanga.
kabisa.
Haiwezi ngoma ya kitoto akachwa mtu. Tumetoka watu wazima na shughuli zetu, tumekuja hapa tunatafuta ushindi na tunarudi tena. Na kesho tutakuta Dar es Salaam tunaenda kupokea kombe.
Baba,
Naam.
mzee mwenzako amezungumza uzuri. Bwana, watu walikuwa wanasema hapo nje kwamba kuna imani kidogo za Kiswahili. Azam ameingia kinyume nyume hivi na basi yao. Unataka kuniambia ndo mambo haya mliofuata kuja kuyamaliza?
Sisi ukutuona hata
Sio hayo. Mzee, mbona kama unaipenda? Sio hayo.
Sisi tumeingia mlango unaingia kwa mbele. Hayo mambo ya kinyume nyume kama anajua. Sisi hatuwajui, kaulize Wazamu.
Tumeona Azam unaingia.
Waulize na kiko wapi? Matokeo yake kwa wapi? Si hatujui.
inawezekana wamerudi kinyume nyume, wamejua wako Tanga wakawa warudi kinyume nyume. Sisi tumetoka Dar es Salaam bwana.
Kwa hiyo leo tayari mshachukua kombe.
Naam.
Tuna shida kujua kidogo, hivi mfungaji bora ni nani wa NBC Premier League? Sijamaliza.
Najibu nalo.
Ajibu liko hapa.
Yule mfungaji alokuwa bora katika mashindano ya kombe la washindi katika bara la Afrika nani?
Sawa. Mayele.
Ala, halas, ngoma imeisha. Hayo mengine tena inaitwa matayasari tu, watapindua, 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 lakini alafu baadaye ngoma leo katika kukabidhiwa nani mkubwa, nani mshindi wa NBA anachukua kiatu cha pili.
Bwana, kombe imekwisha.
Katoka Afrika kaja Tanzania, vyote vyake.
Wacha wewe.
Ndio hivyo manake.
Niruhusu niende huku.
Nenda kulia kwa mzee Msumi.
Asante sana, nina baraka zote hapa. Baba Msumi. Mwanao niko hapa. Mmekuja wazee kutoka Dar es Salaam. Mmekuja kuipigania klabu yenu mlioianzisha nyinyi hapo. Yanga yako miaka hii sasa imekuwa bora sana.
Ndio.
Nini kimekuwa sababu ya nyinyi kuisaidia klabu yenu hizo kwenye NBC Premier League, finali mara moja ya shirikisho barani Afrika, na leo hii wanatetea ubingwa wao wa kombe la Azam Sports Federation Cup? Bwana, wewe ni shabiki wa Yanga, jina lako nani kwanza?
Naitwa Benson Simon Tatala, maarufu Benson Eskimo. Nimetoka Dar, tawi la Mbezi Msakuzi. Najua wengi hampajui, mtaisi Msakuzi Buza.
Msakuzi Mbezi pale stendi ya mkoa ilipo kidogo, kilomita 2 kilomita 3 pale ndo tupo sisi.
Bwana, leo bila Mayele Yanga wanaibuka na ushindi wa goli 1-0. Nataka uniambie mchezo leo kwako ulikuwa ni mchezo wa kawaida ama ulikuwa na hofu kidogo na Azam?
Mchezo wa kawaida sana, wa kawaida sana. Mayele yeye, bila Mayele watu wanashinda, na umeona leo aloshinda sio Mayele, umeelewa? Sio timu zile za kuunga. Baleke kasimama hapa na mbamiza, goli linaingia, umeelewa? Timu inaweka bilioni 20 inashindwa kumsajili mchezaji wa milioni 500. Manzuki kaenda China, na huyo Manzuki mwenyewe yani msimu mzima jana ndo kashinda goli 2, milioni 500. Simba na bilioni 20 wameshindwa kumsajili Manzuki kweli? Na hawa wataonesha yani back to back miaka 10 kama alosema Manara. Mungu wangu mimi namuka Manara nyuma. Simba akichukua ubingwa mimi na yeye nife. Sio Manara na mimi nife. Miaka 10 back to back. Ligi kuu sio Azam, miaka 10 watatujua.
Miaka 10 ijayo ubingwa wa kwenu, si ndio?
Back to back miaka 10 mjomba.
Unayatupa.
Hatani.
Unayatupa maneno.
Hatutanii mjomba. Sasa kama wewe una bilioni 20 umewekeza kwenye timu, Manzoki inahitajika milioni 500 tu. Wewe unajua bilioni 20 mjomba? Bilioni 20.
Inatakiwa milioni 500.
Milioni 500 mjomba, bilioni 20 unaelewa?
Naielewa shekhe.
Bilioni 20.
Naelewa shekhe.
Haya, wewe unashindwa kumsajili milioni 500. Milioni 500 hata bilioni 1 haimalizi. Unashindwa kumsajili Manzoki. Hapo Manzoki wa China ndo kashinda jana goli 2.
Kashinda jana goli 2.
Ndo jana kashinda goli 2 msimu mzima Manzoki. Sijui kama hajamaliza au amemaliza, ila ndo jana kashinda goli 2.
Sawa shehe.
Kweli?
Kuna mtu alikuwa ananiambia hapa kwamba Azam ameingia kwenye ugomvi ambao umuhusu. Kuna mtu nyinyi mlikuwa mnamtaka Tanga hapa. Ni kweli Azam amevamia ambako hapa muhusu?
Hapana. Azam kuna kitu kimoja tuliuliza sana muda. Faisal wanamtaka Simba, wanamtaka Azam. Azam wamezilisha wazi baada ya ugomvi mama kuamulia. Na sisi tunamheshimu mama.
Mama kamulia ugomvi.
Tunamheshimu mama. Mama tunamheshimu na mama tutakuheshimu sana. Mama amesema tuamue ugomvi uishe. Sawa, tumeamua. Azam ameamua amchukue yule mtoto. Ila sisi huyo Kiple akikaa huko kwao, mimi mniite mbwa.
Kiple kuna Yanga, si ndio?
La, mniite mbwa na sio Kiple. Wa kwetu tutamnulia mama. Tunamtaka na Kiple. Aamue na yeye. Atukatalia sisi mama, tajua haja balance mzani.
Faisali yuko Azam shehe.
Ndo najua, ndo nachokwambia.
Mtakie heri, mtakie heri.
Faisali, kila la heri, nenda mdogo wetu kapambane. Ila ujue hapa Yanga wewe utarudi kwa vyovyote. Uwe mzima uwe mbovu wewe utarudi. Faisali wewe utarudi mdogo wetu. Yanga tuko Yanga kabla ya JSM, kabla ya Garibu. Yanga tuko hapa na Manji. Manji kila mechi anakuja. Kila mechi anakuja na hapa yupo.
Hapa yupo.
Yupo Manji.
Wanasema atapiga U-turn kule mtoto atakwenda Msimbazi.
Mjamuona? Hapana.
Faisali atapiga U-turn kule atakwenda Msimbazi.
Yupo. Alikuwa tajiri yetu huyo. Aende.
Wanasema atapiga U-turn Faisali.
Aende ndo atajua ilana hii tunampa sisi. Atajua huyo mtoto.
Mtamaliza.
Atajua. Atajua Faisali. Atatujua sisi Faisali. Sisi wana Yanga na mapenzi yake naye. Sawa, akaondoka kiubabe kisa ugomvi wa mtu mmoja. Ila si tupo.